Karibu katika kipindi hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia kutoka hapa Tossy TV Network ambacho kinakuja kwako kila wiki. Na leo tena upo nami Baraka Tossy, na tutaangazia katika somo la 6 ambalo lina kichwa kinachosema karama za rohoni. Na kabla hatujaendelea, hebu tupate ombi. Tuombe. Baba yetu mtakatifu, tunakushukuru sana kwa ukuu na wema wako. Asante kwa kutupatia wasaa huu wa sisi kujihudhurisha mbele zako. Fungua akili zetu tuweze kuelewa kile ambacho unahitaji kutufundisha. Katika jina la Yesu Kristo, amina. Miongoni mwa mambo muhimu sana ambayo Mkristo yeyote anatakiwa ajifunze na aelewe vizuri ni swala la karama za Roho. Na kwa nini? Kwa sababu ili mwili wa Kristo ujengwe au ili kanisa lijengwe, ni lazima kuwe na karama hizi za Roho ambazo tofauti tofauti ambazo zinaungana kwa pamoja kukamilisha au kuusimamisha huu mwili wa Kristo. Fungu letu la kukariri linatoka katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 14 fungu la kwanza, nalo limeandikwa: ufuateni upendo na kutaka sana karama za rohoni, lakini zaidi kwamba mpate kuhutubu. Kuna mambo mawili hapa ambayo yanasemwa. Kuna swala la upendo, lakini kuna swala la karama za Roho. Na tutaanza na swala la karama za Roho. Juma hili tunaangalia sura tatu kuu, na sura ya kwanza ni Wakorintho wa kwanza 12, lakini pia tunakuja tunaangalia Wakorintho wa kwanza 13, na mwisho kabisa tutaangalia Wakorintho wa kwanza 14. Na tukianza na swala la karama za Roho, ni lazima tujiulize kwanza, hizi karama za Roho ni nini? Na kwa nini tunaambiwa tutafute sana upendo, lakini pia tutafute sana kuzifahamu na kuzitambua karama hizi za Roho. Karama za Roho au karama ya Roho ni uwezo ambao Mungu anautoa kwa mtu ili kukamilisha kazi ya Mungu. Maana yake ni uwezo usiokuwa wa kawaida, tofauti kabisa na uwezo wa kawaida ambao Mungu anauweka katika mtu ili kumsaidia huyo mtu kukamilisha kazi ya Mungu. Kuna malengo mawili makuu ambayo Mungu analenga huyu mtu ambaye amempatia hii karama ya Roho akamilishe hayo malengo mawili makuu. Jambo la kwanza ni kuunganisha au kukamilisha au kusimamisha mwili wa Kristo. Tunaambiwa ili mwili wa Kristo ujengwe. Kwa hiyo jambo la kwanza au lengo la kwanza ni kujenga mwili wa Kristo. Lakini jambo la pili ni kukuza umoja katika Kristo. Kwamba Mungu alitoa karama za Roho ili kukuza umoja kupitia utofauti huu wa karama tofauti tofauti katika kanisa. Nini ambacho ninamaanisha? Kila mtu katika Kristo tunaambiwa amepewa karama tofauti. Sasa hii karama tofauti tofauti, mimi labda nina karama moja, huyu mtu mwingine ana karama nyingine, huyu mtu mwingine ana karama nyingine. Mimi siwezi kukamilisha kazi ya Mungu nikiwa mwenyewe. Ni lazima nimtegemee huyu mtu mwingine, na huyu mwingine amtegemee mtu mwingine, na sisi wote tumtegemee tena mtu mwingine. Hatimaye tutakapoungana, tutakapotengeneza umoja, tutaweza kukamilisha kazi ya Mungu. Lakini kama tutasema ya kwamba kila mtu inabidi ajitegemee mwenyewe, hatutaweza kukamilisha kazi ya Mungu. Nini ambacho Mungu anakimaanisha hapa? Mungu ametoa hizi karama tofauti tofauti kumaanisha ya kwamba kazi ya Mungu haitamalizwa na mtu mmoja. La hasha. Kazi ya Mungu haitamalizwa na utengano. La hasha. Kazi ya Mungu itakamilishwa pale ambapo mtu mmoja na mtu mwingine na mtu mwingine katika kanisa watakubali kuunganisha hizi tofauti zao, na kwa umoja huu wataweza kujenga mwili wa Kristo au na kukamilisha vizuri kabisa kazi ya Mungu. Kwa hiyo utofauti huu tulio nao ni wa muhimu sana. Huyu labda anajua kufanya hiki, huyu anajua kufanya hiki. Hivi vyote ndivyo vinavyoujenga mwili wa Kristo. Hebu tuangalie nani ambaye huwa anatoa hizi karama za Roho. Ni nani haswa ambaye anazitoa? Unaposoma katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 12 fungu la 4 hadi la 6, kuna maneno haya yaliyoandikwa: basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yule yule. Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yule yule. Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Kuna nafsi tatu hapa ambazo zinatajwa. Anatajwa Roho, lakini anatajwa Bwana, maana yake Yesu, lakini pia anatajwa Mungu hapa, ikimaanishwa Baba. Kwa hiyo uungu unafanya kazi kwa umoja, na huu uungu unafanya kazi kwa pamoja katika kuzitoa hizi karama kwa watu au kwa mtu mmoja mmoja, ili kuhakikisha ya kwamba wanatengeneza umoja au wanadamu wanatengeneza umoja, kwa sababu kila mtu amepewa karama tofauti tofauti katika kuhakikisha ya kwamba kanisa au mwili wa Kristo unajengwa. Hii inamaanisha ya kwamba uungu wote upo pamoja katika kusapoti karama za Roho katika kanisa. Kwa hiyo wewe kama unahimiza utengano katika kanisa, unaupinga kabisa huu uungu, unampinga Mungu Baba, unampinga Mungu Mwana, unampinga Roho Mtakatifu katika juhudi yao walioifanya kuhakikisha ya kwamba kila mwanadamu anakuwa na kitu cha tofauti ambacho atakileta katika kanisa kuhakikisha ya kwamba kinatengeneza umoja na hatimaye mwili wa Kristo au kanisa linajengwa. Kuna mfano hapa ambao unaelezewa tukianzia fungu la 12 hapa ya kwamba imeandikwa, maana kama vile mwili ni mmoja, nao una viungo vingi, na viungo vyote vya mwili ule navyo ni vingi, ni mwili mmoja, vivyo hivyo na Kristo. Kwa maana katika roho moja sisi sote tulibatizwa kuwa mwili mmoja, kwamba tu Wayahudi na kwamba tu Wayunani, ikiwa tu watumwa na ikiwa tu huru, nasi sote tulinyweshwa roho moja. Kwa maana mwili si kiungo kimoja, bali ni vingi. Mguu ukisema, kwa kuwa mimi si mkono, mimi si wa mwili, je, si wa mwili kwa sababu hiyo? Na sikio likisema, kwa kuwa mimi si jicho, mimi si la mwili, je, si la mwili kwa sababu hiyo? Kama mwili wote ukiwa jicho, kuwapi kusikia? Kama wote ni sikio, kuwapi kunusa? Bali Mungu amevitia viungo kila kimoja katika mwili kama alivyotaka. Lakini kama vyote vingekuwa kiungo kimoja, mwili ungekuwa wapi? Lakini sasa viungo ni vingi, ila mwili ni mmoja. Na jicho haliwezi kuambia mkono, sina haja na wewe, wala tena kichwa hakiwezi kuiambia miguu, sina haja na ninyi. Bali zaidi sana vile viungo vya mwili vidhaniwavyo kuwa vinyonge zaidi vyahitajiwa zaidi. Nimependa hili neno la mwisho hapa, ya kwamba bali zaidi sana vile viungo vya mwili vidhaniwavyo kuwa vinyonge zaidi vyahitajiwa zaidi. Mara nyingi kuna watu wanaonekana kama ni wadhaifu sana katika kanisa, ya kwamba hawafai kufanya chochote. Kumbe watu kama hao tunaambiwa ndio wanaohitajiwa zaidi. Nini ambacho mfano huu unatufundisha?
Mkono hauwezi kujitegemea wenyewe. Mkono hauwezi kwenda kuchukua maji kwenye chupa au kwenye friji. Ni lazima utahitaji miguu itembee ili kwenda kwenye friji au kwenye chupa kuchukua hayo maji. Hiyo linahitaji viungo vingine ili kuweza kukamilisha mwili. Na mafungu haya yanaendelea kusema ya kwamba fungu la 23, na vile viungo vya mwili vidhaniwavyo kuwa havina heshima, viungo vile twavipa heshima zaidi, na viungo vyetu visivyo na uzuri vina uzuri zaidi sana. Kwa maana viungo vyetu vilivyo na uzuri havina uhitaji, bali Mungu ameungamanisha mwili na kukipa heshima zaidi kile kiungo kilichopungukiwa, ili kisiwe na faraka katika mwili, bali viungo vitunzane kila kiungo na mwenziwe. Kiungo kimoja kikiumia, kingine kitamsaidia. Kwa mfano, sikio limeumia, mkono utalisaidia. Lakini macho pia yameingiwa labda na mchanga, mikono itasaidia. Kwa hiyo viungo vyote vinategemeana. Sasa huenda tunajiuliza hizi karama za Roho ni zipi? Unaposoma katika fungu la 8, hiyo Wakorintho wa kwanza 12 fungu la 8, imeandikwa, maana mtu mmoja wa Roho apewa neno la hekima, na mwingine neno la maarifa, apendavyo Roho yule yule, mwingine imani katika Roho yule yule, mwingine karama za kuponya katika Roho yule yule mmoja, na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, mwingine aina za lugha, na mwingine tafsiri za lugha. Lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja, yeye yule yule, akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye. Hizo ni karama za Roho hapa ambazo tunaelezewa hapa, na tunaambiwa Roho wa Mungu anazitoa vile vile au tofauti tofauti kwa kila mtu. Kiufupi, sasa hapa nitaongelea vitabu vitatu hapa ambavyo vinaeleza juu ya karama za Roho. Kuna karama za Roho ambazo zinaelezwa katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 12 fungu la 8 hadi la 10. Lakini pia kuna Warumi 12 fungu la 6 hadi la 8 na Waefeso pia 4 fungu la 11 na 12. Tukianza na Wakorintho wa kwanza 12 fungu la 8 hadi la 10, tunaelezwa ya kwamba kuna neno la hekima, kuna karama ya neno la maarifa, lakini kuna imani, kuna karama ya afya yani uponyaji, lakini kuna kufanya miujiza, kuna unabii, lakini kuna utambuzi wa roho, lakini pia kuna lugha na kuna tafsiri ya lugha. Tukienda Warumi 12 fungu la 6 hadi la 8, kuna karama zinazotajwa hapa, na tunaambiwa kuna huduma, lakini kuna kufundisha, kuna kusihi, kuna ukarimu, kuna uongozi, lakini pia kuna rehema. Na ukienda Waefeso 4 fungu la 11 na 12, tunaambiwa kuna utume, kuna uinjilisti, kuna uchungaji na kuna shahada ya udhamili. Sasa nini ambacho tunaelezwa hapa? Tunaambiwa kuna karama nyingi za Roho. Kuna karama nyingi za Roho. Lakini hizi ni mifano ambayo Paulo anaitoa kati ya nyingine nyingi ambazo zilizopo, ambazo Roho wa Mungu au Mungu mwenyewe anatoa kwa watu tofauti tofauti, kwa sababu tumeambiwa Roho Mtakatifu, Bwana na Mungu, uungu wote unashirikiana katika kuzitoa hizi karama za Roho. Sasa hebu tuangalie suala lingine kubwa ambalo ni muhimu kujitambua tunapoongelea karama za Roho. Na hili swala linapatikana katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 13 fungu la kwanza. Imeandikwa, nijaposema kwa lugha za mwanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao.
Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo, si kitu mimi. Tena nikitoa mali zangu zote na kuwalisha maskini, tena nikijitoa mwili wangu niungue moto. Nikijitoa mwili wangu nifanye nini? Niungue moto. Kama sina upendo hainifaidii kitu. Hii ni sifa muhimu sana ambayo lazima tuitambue, ya kwamba tunaweza tukawa na karama zote, lakini kuna njia nzuri zaidi ya kufikisha hizi karama kwa watu, ni njia ya upendo. Kwamba kama nitafanya haya yote, nitakuwa na hizi karama zote, nitakuwa na uwezo wa unabii, nimejaliwa kuwa na karama ya uponyaji, yani nikifanya tu kitu watu wanapona, nikisema unabii watu wanaongolewa, lakini kama sina upendo mimi si kitu. Tunaambiwa mimi nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao. Hebu kwanza niangalie hili neno linalosemwa shaba iliayo ni nini, na upatu uvumao ni nini? Upatu uvumao ni nini? Shaba iliayo, upatu uvumao. Tunaambiwa inamaanisha kuwa mtu akiwa na uwezo mkubwa wa kusema kwa lugha au kufanya mambo makuu, lakini hana upendo, anakuwa kama kifaa cha muziki kinachopiga kelele tupu zisizo na maana ya kweli. Yani ni kama kifaa cha muziki ambacho kinapiga kelele lakini kisicho na maana. Yani ni kama kupiga kelele tu pasipo na maana yoyote. Hayo ndiyo maneno yale ya shaba iliayo. Tunaambiwa, ngoja niangalie hapa kwenye fungu, inasema ni kama shaba iliayo na upatu uvumao. Kwa hiyo bila upendo hatutaweza kumpendeza Mungu, kwa sababu ili kutekeleza karama hizi za Roho ambazo Mungu ametupatia ni lazima tuwe na upendo. Sasa kuna sifa za upendo ambao unaongelewa hapa. Sio upendo tu wa kishetani au wa kidunia, ni upendo wa kimungu. Na huu unaelezwa hapa katika fungu la 4. Tunaambiwa upendo huu huvumilia, hufadhili, hauhusudu, hautakabali, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, lakini hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, haufurahii udhalimu, bali hufurahi pamoja na kweli. Huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote. Upendo haupungui neno wakati wowote. Lakini tunaambiwa bali ukiwapo unabii utabadilika, zikiwapo lugha zitakoma, yakiwapo maarifa yatabadilika. Kwa maana tunafahamu kwa sehemu na tunafanya unabii kwa sehemu, lakini ijapo ile iliyo kamili iliyo kwa sehemu itabatilika. Na ili iwe kamili ni lazima iambatane na upendo. Kwa hiyo karama zote za Roho ambazo Mungu ametupatia ili ziwe kamilifu ni lazima ziungamanike na upendo. Nitumie lugha ya interwoven. Interwoven ni kama kushona. Wale wasusi wanapokuwa wakishona, wanaposuka vyombo, wanaposuka labda vikapu, wana interwoven. Ni lazima upendo ufungamane na karama za Roho, na kwa kufanya hivyo dhima au lengo lile la karama za Roho ambalo Mungu amelitoa kwa mwanadamu litafikiwa.
Kwa hiyo ukiwa na karama zote za Roho, lakini kama hauna upendo, wewe ni shaba iliayo, upatu uvumao. Na tumeangalia hapa, tumegundua ya kwamba shaba iliayo ni kama chombo cha mziki ambacho kinapiga tu kelele pasipo kuwa na maana. Sasa baada ya Paulo kuongelea upendo katika swala la karama za Roho, hasa katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 13, tunapoingia katika Wakorintho wa kwanza 14, anakuja kuelezea swala la karama za Roho, hasa hasa katika kunena kwa lugha, kwa sababu inaonyesha kabisa kulikuwa na changamoto na mkanganyiko mkubwa ya kwamba watu wanaamini ya kwamba ili mtu abatizwe ni lazima awe amenena kwa lugha. Sasa ukisoma katika hiki kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 14 inaanza kwa kueleza hivi: ufuateni upendo na kutaka sana karama za rohoni, lakini zaidi mpate kuhutubu. Maana yeye anenaye kwa lugha asemi na watu, bali husema na Mungu. Maana hakuna asikiaye, lakini anena mambo ya siri katika roho yake. Paulo, mbona kama unatuchanganya? Anaendelea, anasema bali yeye ahutubuye asema na watu maneno ya kuwajenga na kuwafariji na kuwatia moyo. Ameanza kusema yeye anayesema kwa lugha, anayenena kwa lugha, lakini hasemi kwa watu, hiyo haina shida, kwa sababu anasema na Mungu rohoni mwake mwenyewe na sio kuzungumza na watu. Bali yule anayezungumza na watu, yani anayehutubu, asema na watu maneno ya kuwajenga na kuwafariji na kuwatia moyo. Yeye anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake mwenyewe, yule wa kwanza. Bali huyu anayehutubu hulijenga kanisa. Unataka kusema nini Paulo? Nami nataka ninyi nyote mnene kwa lugha. Lakini zaidi sana mpate kuhutubu. Maana yeye ahutubuye ni mkuu kuliko yeye anenaye kwa lugha, isipokuwa afasiri, ili kusudi kanisa lipate kujengwa. Hivi tunamuelewa Paulo? Anaendelea kusema yaani mimi nikija kunena kwa lugha ni lazima nitafsiri kile ninachokinena au mtu mwingine atafsiri. Ila sasa ndugu, nikija kwenu na kunena kwa lugha, nitawafaidia nini isipokuwa nasema nanyi kwa njia ya ufunuo na kwa njia ya elimu na kwa njia ya hotuba au kwa njia ya fundisho? Hata vitu visivyo na uhai vitoapo sauti, ikiwa ni filimbi, ikiwa ni kinubi, visipotoa sauti zilizo na tofauti, itatambulikanaje ni wimbo gani unaopigwa kwa filimbi au kinubi? Kwa maana baragumu ikitoa sauti isiyojulikana, ni nani anayejifanya tayari kwa vita? Vivyo hivyo na ninyi msipotoa kwa ulimi neno lililo dhahiri, neno lile linenwalo litajulikanaje? Maana mtakuwa mkinena hewani tu. Yumkini ziko sauti za namna nyingi duniani, wala hakuna moja isiyo na maana. Bali nisipojua maana ya ile sauti, nitakuwa kama mjinga kwake yeye anenaye, naye anenaye atakuwa mjinga kwangu. Vivyo hivyo na ninyi, kwa kuwa mnatamani sana kuwa watu wenye karama za Roho, takeni kwamba mzidi sana kuwa nazo ili kulijenga kanisa. Kwa sababu hiyo, yeye anenaye kwa lugha na aombe apewe kutafsiri. Maana nikiomba kwa lugha, roho yangu huomba, lakini akili zangu hazina matunda. Imekuwaje basi? Nitaomba kwa roho, tena nitaomba kwa akili pia. Mtaimba kwa roho, tena nitaimba kwa akili pia. Kwa maana wewe ukibariki kwa roho, Yeye aketie katika mahali pa mjinga ataitikiaje amina baada ya kushukuru kwako, ikiwa hajui usemayo? Maana ni kweli wewe washukuru vyema, bali yule mwingine hajengwi, kwa sababu hajui kile kinachozungumziwa. Nini Paulo ambacho anakisema hapa? Paulo anaendelea kusema kwamba msiwe watoto katika akili zenu, katika kila uovu mgeuzwe watoto wachanga, bali katika akili zenu mkawe watu wazima. Paulo anaeleza ya kwamba zile lugha ambazo tunaona watu wengine wanazinena, na ukiwauliza ulikuwa unasema nini, hawajui, na hakuna mtu yeyote hapo ambaye anaelewa kile ambacho alikuwa anakisema, na wanasema ni lugha za malaika. Hilo ni jambo la hatari, kwa sababu tunaambiwa kama unanena kwa lugha basi kuwe na mtafsiri. Na hapa mbele anaendelea kusema ikiwa hauwezi au hakuna mtafsiri, huyo mtu anyamaze ndani ya kanisa. Kwa hiyo lugha ni ishara, na anasema katika fungu la 22 ya kwamba basi hizi lugha ni ishara, si kwa waaminio bali wasioamini, lakini kuhutubu si kwa ajili yao wasioamini, bali kwa ajili ya waaminio. Haya, ikiwa kanisa lote limekusanyika pamoja na wote wanene kwa lugha, kisha ikawa wameingia watu wajinga au wasioamini, je, hawatasema mna wazimu? Ni kweli watasema mna wazimu, mnapiga kelele, hamueleweki. Na hii ni katika hata maombi, kila mtu anaomba kivyake vyake. La hasha, mtaonekana ni watu wenye wazimu, bali kuwe na utaratibu. Na utaratibu ndio anaokuja kusema hapa ya kwamba ikiwa kuna mtu ambaye ananena kwa lugha, utaratibu anautoa fungu la 27 ya kwamba kama mtu akinena kwa lugha, wanene wawili au watatu, si zaidi. Na anaendelea kusema tena zamu kwa zamu, na mmoja na afasiri. Lakini asipokuwapo mwenye kufasiri, na anyamaze katika kanisa, aseme na nafsi yake tena na Mungu. Na manabii wanene wawili au watatu, wengine wapambanue. Lakini mwingine aliyeketi akifunuliwa neno, yule wa kwanza na anyamaze. Kwa maana ninyi nyote mwaweza kuhutubu mmoja mmoja, ili wote wapate kujifunza na wote wafarijiwe, na roho za manabii huwatii manabii. Hiki ndicho ambacho Paulo anakisema. Si kila mtu tu azungumze kivyake. La hasha, kuna utaratibu bora. Na kunena kwa lugha si kila mtu aongee maneno ambayo hata yeye mwenyewe hayaelewi. La hasha. Kama unahitaji kuhutubu, hapa naongelea mambo mawili. Kama unahitaji kuhutubu, yani kuhubiri, na unaenda kuhubiri kwa watu ambao hawajui lugha ile ambayo unainena, basi kuwe na mfasiri ambaye atakutafsiria. Na kama hayupo mfasiri, basi wewe usinene, utulie. Lakini anaendelea kwamba unaweza ukaenda sehemu ambako hawa watu hawajui kabisa lugha ile unayozungumza, na wewe hujui lugha ile ambayo wao wanazungumza. Mungu anakufunulia uwezo wa kunena lugha ambayo wale watu wataielewa. Na huku ndiko kunena kwa lugha kuliko kuwa kunazungumzwa katika kipindi cha kina Paulo. Na sio kwamba mtu tu anaongea maneno ambayo hayaelewi yeye mwenyewe wala watu waliopo hawaelewi, na anasema ni lugha ya malaika. Na naomba Mungu atusaidie tubadilike na tubadilishe kila ambacho tunakifikiri. Mwisho kabisa katika somo hili tunaelezwa juu ya karama ya unabii pia, ya kwamba karama ya unabii ipo, na hata katika kanisa letu la Waadventista wa Sabato tunaamini ya kwamba karama ya unabii ipo. Maana yake unabii unaweza kutolewa kwa mtu yoyote, lakini kuna sifa ambazo Paulo anazitoa ya kwamba lazima tuziangalie hizo sifa kama tunahitaji kumtambua nabii wa kweli. Na sifa ya kwanza kabisa ni kuhakikisha ya kwamba unabii ambao anausema unatimia. Lazima tujiulize, je, huu unabii ambao anausema unatimia?
Kama unatimia, basi hiyo ni sifa ya kwanza. Sifa ya pili, lazima hizi sifa nne huyu nabii awe nazo. Sifa ya pili, ujumbe unapatana na ule wa manabii waliotangulia. Yaani huyu nabii wa leo anachokisema hakipingani na manabii wa Biblia. Lazima kikubaliane na manabii wa Biblia waliotangulia. Lakini swala la tatu, maisha ya kila siku lazima yaonyeshe kujitoa kwa Kristo kwa huyu mtu ambaye tunamhesabia kama nabii. Lakini mwisho kabisa, Yesu alisema manabii wa uongo wangetambuliwa kwa matunda yao. Kwa hiyo kwa matunda yao, kwa namna wanayoyafanya, kwa namna ambayo wanayatoa, tutawatambua kabisa ya kwamba hawa manabii au huyu nabii ni wa uongo. Yaani maisha yake ya kila siku lazima yalingane na ujumbe wa kibiblia ambao anauhubiri. Kwa kufanya hivyo, tutamtambua nabii wa kweli na nabii asiye wa kweli. Mwisho kabisa, ni lazima tutambue ya kwamba Mungu anawapenda watu wake, na kwa hakika anahitaji kuwafunulia mambo makubwa sana watu wake kama watakubali kuzitumia karama za Roho ambazo amezipatia kwa watu hao. Lakini kama tutaamua kuzizika hizo karama za Roho na tusizitumie na tuone hazina maana, kwa kweli hatutaweza kukua, hatutaweza kujenga mwili wa Kristo. Lakini kama tutazitumia hizi karama za Roho tena kwa umoja na kwa upendo, Mungu atakamilisha kazi yake kwa nguvu sana, na hakika tutaikamilisha kazi ya Mungu ulimwenguni. Huu ndio mwisho wa somo letu. Mungu akubariki sana, ninaamini umepata kitu. Ikiwa una kitu chochote, una swali, unatamani kushare, kumbuka kuliandika hapa katika comment section hapa chini. Comment, andika, na tutalifuatilia na tutaliongelea na tutalijibu sisi wenyewe hapa katika channel yetu. Mungu akubariki, na tunapomaliza kabisa, hebu tupate ombi. Tuombe. Baba yetu mtakatifu, tunakushukuru sana kwa ukuu na wema wako. Tunakushukuru kwa sababu unatupenda na unatamani kuendelea kufanya mambo makubwa katika maisha yetu. Tusaidie tutende yale ambayo yanakupendeza wewe. Tusaidie tukuwakilishe vyema kwa watu. Tunaamini utaendelea kuwa pamoja nasi na utaendelea kumbariki hata mpenzi mtazamaji katika jina la Yesu Kristo. Amina. Basi Mungu akubariki mpaka wakati mwingine. Asante.